Licha ya zao la tumbaku kuuzwa kwa bei nzuri mwaka huu, mkuu wa wilaya ya Namtumbo Sofia Kizigo ameagiza chama kikuu cha ushirika wa wakulima cha Namtumbo na Songea SONAMCU kuupitia upya mkataba wa ununuzi wa zao hilo unaoipa mamlaka kampuni moja tu kununua tumbaku kwa muda mrefu ili isije kusababisha hasara kwa wakulima. Hayo yamesemwa na Sofia Kizigo katika ufunguzi wa mnada wa kwanza wa ununuzi wa tumbaku uliofanyika katika kijiji cha Nambecha wilayani humo. Bi Sofia amesema pamoja na kampuni hiyo kununua tumbaku kwa bei nzuri msimu huu, lakini ipo haja ya kuutazama upya mkataba wa ununuzi wa zao hilo unaoipa mamlaka kampuni ya Premium Tanzania kununua tumbaku hiyo kwa miaka 7 bila ushindani.
Huo mkataba mliouingia muhakikishe mnauwasilisha serikalini, ofisi ya mkuu wa mkoa, ili tuweze kufahamu kama kuna sehemu tunaweza tukawasaidia, kwa sababu ndiyo inawezekana nia ya Premium ni nzuri sana, lakini mkataba wa kusema ndani ya miaka 7 tusiuze tumbaku yetu kwa mtu mwingine yoyote, ikitokea kuna sehemu akatuyumbisha kwenye bei, tutapata tabu sana, kwa sababu utakuwa tayari ni mkataba na hatuna pa kukimbilia. Mimi nashauri muangalie tena huu mkataba, ni vizuri mkaupitie, kwa sababu kuna siku atakuja leo ananunua daraja la kwanza kwa 4600 lakini kuna siku anaweza akasema nanunua kwa shilingi 2000, lakini mlishasainishana mkataba kwamba hakuna mtu mwingine anayetakiwa kununua.
Kwa upande wake, meneja wa chama kikuu cha ushirika wa wakulima Namtumbo na Songea SONAMCU Juma Habibu Mwanga ameiomba serikali kuunga mkono mchakato wa kukifufua kiwanda cha kusindika tumbaku cha Songea ambacho sasa unasuasua ili kulipa soko la uhakika zao hilo katika mikoa ya kusini.
Baadhi ya changamoto zilizosababisha kazi ya usindikaji kutofanyika mwaka huu ni pamoja na serikali kushindwa kumlipa kampuni ya PATL kiasi cha fedha VAT return. Aliahidi kama angelipwa hiyo fedha toka serikalini angetumia kuiwekeza katika kiwanda hicho. Mbili, Tanzania kujitoa katika muungano wa nchi za COMESA ambayo ndio wanunuzi wakuu wa tumbaku ya moshi na kupelekea kupungua kwa masoko ya tumbaku hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto hizo na ushauri uliotolewa na mtaalamu wa mitambo ya kusindika tumbaku, SONAMCU Limited inaendelea kuiomba serikali ya mkoa kuingilia kati mikwamo hiyo iliyojitokeza ili kiwanda kiweze kuanza mwaka 2020 kama ilivyokusudiwa.
Lonatus Muhua na Kasim Iloline ni wakulima wa tumbaku. Wakizungumza na Ruvuma TV Online, wanasema pamoja na jitihada kubwa za kuzalisha zao hilo, lakini wanakatishwa tamaa na upangaji mbovu wa madaraja.
Nasema hivi, ununuzi uwe mzuri na sisi wakulima tupate motisha. Kwa sababu gani? Hiyo tumbaku wenyewe ni kazi kwanza, kazi ngumu. Tangia mwezi wa 10 mpaka leo unakuja mtu anakuja kuharibu siku moja tu, ambaye mimi saa hizi nanyong'onyea. Naomba hivi wafadhili, bei ya tumbaku ni nzuri, lakini madaraja yanaangushwa.
Kampuni anatudai misaada tuende kwenye ulinganisho na kati hatuna mkataba naye, yaani unene wa beti vikonda vya kusokota vile, yani anatulazimisha saa hizi, lakini mkataba wa mwanzo haukuwepo. Maana anang'ang'ania tufanye mambo ya kiwandani tulinganishe sisi, na kati anatugeuza sisi kama ni mashine, na kati haitakiwi kitu kama hicho. Kulingana na nguvu yako ilivyo, unasokota unaleta sokoni bila makadirio yoyote. Lakini saa hizi katuletea makadirisho, yani tupime kiwanda au mashine tutengeneze sisi. Kweli wakulima anatuumiza kupitia hiyo.
Katika msimu huu wa kilimo wa mwaka 2018-2019, kilo moja ya tumbaku ya moshi daraja la kwanza inanunuliwa kwa shilingi 4600, huku kampuni hiyo ikitarajia kununua tani milioni 1 kwa mujibu wa mkataba.